Toka hapa Dodoma sasa hii kuna habari ya kusikitisha kidogo kutoka hapa Dodoma ambayo naona kwenye magazeti wameiweka leo hapa. Gazeti la kwanza ni gazeti la Wamachinga. Wamachinga sauti ya wanyonge lina habari linasema hapa, watano mbaroni kwa tuhuma za wizi wa hii sio hii, naona nakuzungumzia habari ya wizi wa samaki. Hii sio hii. Habari tunayotaka hapa ni hii hapa. Gazeti Majira ukurasa wa mbele wameweka habari, wanasema polisi washikiliwa tuhuma za mauaji. Ni kwamba jeshi la polisi mkoani Dodoma linawashikilia askari wawili kwa tuhuma za mauaji ya mkazi wa kitongoji cha Mgomwa kata ya Matumbulu jijini Dodoma, Frank Sanga mwenye umri wa miaka 32. Habari wanaiendeleza ukurasa wa 4. Habari hii tena unakutana nayo kwenye gazeti jingine ukiwa umeiweka hapa kabla sijakupa nafasi ya kutia neno, ni gazeti la Uhuru. Uhuru nasema askari wawili washikiliwa tuhuma kusababisha kifo. Uhuru hilo tuna zilzala ambayo imetokea. Gazeti lingine la Nipashe nayo ukurasa wa mbele, Nipashe mwanga wa jamii, wanasema hapa polisi mbaroni tuhuma za kuua raia kwa risasi. Habari wameiweka ukurasa wa 3 na habari picha inaonekana hapa kamanda Yera, ukurasa wa mbele wa gazeti hilo. Gazeti jingine ambalo limeweka habari hilo ni Habari Leo, gwiji la habari nchini Tanzania, ambalo linasema askari polisi wawili mbaroni tuhuma za mauaji. Ni wa hapa Dodoma. Haya, polisi wawili matatani madai ya kuua raia. Habari inaandikwa hapa Dodoma ambako inasema mkazi wa kitongoji cha haya Nkubike. Taarifa hiyo nimekupa ambayo inazungumzia kijana huyo ambaye alikuwa anachunga ng'ombe aliofahamika kwa jina la Frank Sanga aliyefariki dunia kwa kupigwa risasi na watu wanaodaiwa kuwa ni askari polisi katika eneo la Ntyuka jijini Dodoma. Sasa ndugu wake wamezungumza hapa. Wasikilize ndugu, nataka kuweka maneno kidogo. Tuanze na ndugu.
Tuweke maneno alafu tusikize ndugu, tumalizane na hiyo habari. Nafikiri kama jeshi la polisi wanapaswa kujitathmini kama ni kweli hili tukio limefanywa na jeshi la polisi. Unajua, mimi naamini kwamba jeshi la polisi ni wito lakini pia majukumu yao ni kulinda raia na mali zao. Sasa inapotokea sintofahamu alafu likahusishwa jeshi la polisi na matukio ambayo yanafanywa na baadhi ya mapolisi ambao wanaeletea sifa mbaya jeshi la polisi. Jeshi la polisi na viongozi waandamizi wakuu wanapaswa kujiangalia vyema katika matukio kama haya, kwa sababu leo mwananchi atakuwa na wasiwasi anapomwona polisi kunapotokea jambo, hata kama anakuja kwa wema tu katika kusuluhisha jambo, lakini yeye atakuwa na dhana potofu dhidi ya huyu polisi ambaye anakuja hapa. Unaweza ukajiuliza kuna nini ambacho kilipelekea jeshi la polisi litumie nguvu kuweza kumuua huyu kijana, lakini kikubwa kitu gani ambacho amekifanya ambacho kilipelekea jeshi la polisi kuchukua hatua kama hii? Nafikiri ipo haja ya viongozi wa jeshi la polisi kuchukua hatua kwa baadhi ya polisi ambao sio waadilifu katika utendaji wao kazi.
Sasa kwa polisi hawa wawili ama tuzungumzie hii kesi hii tu. Hawa wawili waliowekwa mbaroni.
Tunazungumzia hiyo kwa wawili, ama ndio maana ninaposema baadhi kwa hawa.
Lakini vile vile pia tuje tumsikize kamanda hapa.
Kwa mimi nafikiri Al Muhammad, hatua kali stahiki zichukuliwe dhidi ya hawa ambao wamebainika kwamba wametenda hili tukio, ili iwe fundisho kwa wengine.
Tuwasikilize hapa ndugu jamaa wakiwa wanaelezea juu ya tukio hilo. Hawa ni wanantiuka. Lakini msikilizaji, na wewe vile vile namba yetu ya message hapa ndani ni 0779 72 95 93. Kwa Mungu tunatoka na kwake tutarejea. Pumzika kwa amani Frank Sanga. Tuwasikilize ndugu.
Frenki ambaye hana hatia, Frenki Sanga hana hatia yule kijana. Sasa naomba wito kwa serikali, maana yake tumechoka na matukio kama haya. Vijana wadogo kaacha mke na watoto wanne, tunawapeleka wapi sisi wale watoto eh? Lakini Frenki alikuwa anapambana, anahangaika, watoto wake wanakula wanaishi, lakini sio kwa kuuza mkaa. Frenki jamani, hajawahi kuuza mkaa. Kwa nini hawakumuua muuza mkaa wakamua mtu ambaye alikuwa pembeni anawaelekeza kwamba jamani, kwa nini mnawakamata vijana wauza mkaa? Wameenda kumuua ambaye alikuwa pembeni anatoa ushauri. Tunaomba serikali tusaidie.
Hii taarifa nimeipokea nikiwa niko nyumbani kwamba kuna maaskari wamemshambulia kaka yako eneo ya Ring Road.
Na kweli kwenda nikamkuta amemshambulia, wenyewe hawapo. Tukachukua pikipiki kuwafuatilia, hatukuwapata. Wakaingia mjini. Sisi tukaenda hospitali ya Mtiuka DCMC. Kufika pale mapokezi, bahati mbaya alishafariki.
Haya, Nkubiki, umewasikiliza wananchi ndugu hao wakiwa wanaelezea juu ya tukio hilo, lakini kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma tunaye hapa na nataka tuzungumze kuhusiana na tukio hilo ambalo limetokea.
Ni tukio ambalo linatia simanzi kwa kweli.
Ni kwamba jeshi la polisi kama ulivyosikia linawashikilia askari polisi wawili kwa kujeruhi na kusababisha kifo cha Frank Sanga Mtias mwenye umri wa miaka 32 mkazi wa Matumbulu jijini Dodoma. Sasa akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi wa polisi ACP Galusiela anatuhadithia hapa tukio hilo lilikuwaje, limetokeaje kamanda?
Mtuhumiwa aliomba kuwasiliana na ndugu zake kwamba asingeweza kuondoka eneo la tukio bila kuwasiliana na ndugu zake. Kwa hiyo alipiga simu kwa ndugu zake lakini nao walikuja kwa wingi wakiwa kwenye mapikipiki, pikipiki zaidi ya 4, lakini katika kila pikipiki ilikuwa ina abiria zaidi ya wawili. Hao ndugu baada ya kufika eneo la tukio kwa wingi wao, baadhi yao wakiwa na silaha za jadi, walianza vurugu kwa lengo la kutaka kumchukua kwa nguvu huyo mtuhumiwa aliyokuwa amekamatwa ili asipelekwe kituoni. Katika vurugu hizo ilimlazimu askari mmoja katika kujihami kufyatua risasi zilizomjeruhi Frank Sanga Mtias kwenye paja la mguu wa kushoto na kwenye ugoko. Alikimbizwa katika hospitali ya DCMC kwa matibabu na alifariki dunia akiwa anaendelea na matibabu katika hospitali hiyo.
Sasa kamanda, una wito gani sasa kwa wananchi wa Dodoma? Maana jana umetoa wito kwa wananchi wa Dodoma kuhusiana na kuwavamia na kuwashambulia askari polisi wakiwa kazini, wakiwa kwenye sare, wakiwa na silaha ili kuepusha madhara ya tukio kama hilo.
Jeshi la Polisi linapenda kutoa tahadhari. Askari polisi kwa mujibu wa sheria wanabeba silaha katika jitihada za kuihakikishia jamii amani, tulivu na usalama kwa kukabili uhalifu na wahalifu. Lakini pia silaha hizi ni ulinzi kwa askari muhusika na pia silaha hizi zinalinda silaha zingine. Hivyo inatolewa tahadhari kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma kuacha kuwavamia na kuwashambulia askari wakiwa kazini, wakiwa kwenye sare na wakiwa na silaha ili kuepusha madhara kama ya tukio hili nilivyoelezea.